Have her contact. Reach out. Msipandishe kiburi saa hii. Eti juu ya nini ama nini? Mimi simtafuti kama nitafuti.
Hakuna kitu poa kwa hizi streets huku nje.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, Nicholas Kioko kuna jumbe ambazo ameweza kushare pale kwenye ukurasa wake wa Instagram na jumbe ambazo zinaonyesha kwamba yeye ni mwenye ghadhabu sana na ni kana kwamba Vinny Flava aliweza kumchapia kile ambacho kiliweza kutendeka kati yake na ex girlfriend wa kwake Gee Nganga, ambayo iliweza kuresult the ugly breakup. Na wadau, mkikumbuka vyema kabisa, just a few days ago Vinny Flava aliweza kudokeza reason ya wao kuweza ku break up na akaweza kuwalaumu watu ambao walikuwa close to them. Na kulingana na Vinny Flava aliweza kusema kwamba kuna hawa watu ambao walikuwa close to them ambao waliweza kuungana na kuweza kupanga njama na kuweza kusponsor kutengana kwao na wakaweza kuforce huyu girlfriend wa kwake Gee Nganga kuweza kuachana kwake. Wacha niweze kusoma jinsi ambavyo aliweza kupost kabla tuweze kuendelea. Alisema hivi: "Breakup is okay but not okay when planned, executed, sponsored by strategic committee. The plan started 2 months ago." Na ukiangalia vyema kabisa, Vinny Flava anasema kwamba the breakup ilikuwa sponsored na watu ambao waliweza kuform committee pale, na akasema kwamba plan ya kutengana kwao ilianza 2 months ago. Kwa hivyo it was a premeditated thing ambayo iliweza kuplaniwa pale, na hawa ni watu ambao hawakuwa wanawafilia vyema kabisa, na wakaweza kuingilia kati na kuharibu their relationship. Na wadau, ni kana kwamba Vinny Flava aliweza kumchapia Nicholas Kioko, na hii ni baada ya Vinny kuweza kumtembelea Nicholas Kioko manyumbani mwake, na hii ni baada ya Nicholas Kioko kuweza kushare jumbe kadhaa ambapo aliweza kushare na kusema committee. Na ukiangalia vyema kabisa hii jina committee bado imekuwa used by Vinny Flava. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna committee ya watu ambayo waliweza kuungana na kuweza kuharibu relationship ya Vinny Flava. Na pia aliweza kuandika nasikia kurant, yani anasikia kumwaga mtama kwa kuku wengi, na pia aliweza kusema kweli pia mambo ni mengi hii town. Na ukiangalia hizi jumbe ambazo Nicholas Kioko amezipost pale zinaonyesha kwamba anajua kile ambacho kiliweza kutendeka katika relationship ya Gee Nganga na Vinny Flava na kile ambacho kiliweza kupelekea wao kutengana. Wadau, Nicholas Kioko na Vinny Flava wamekuwa na close relationship ambapo tuliweza kuona Nicholas Kioko amekuwa akimwangalilia sana Vinny Flava jinsi ambavyo anaendelea baada ya breakup, na amekuwa akimuadvise from one time to time kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kumove on na kuweza kupata peace of mind. Na wadau, pia pale YouTube Nicholas Kioko aliweza kushare video pale ambapo alikuwa akimuadvise huyu Vinny Flava na kumwambia kwamba wanafaa kuweza kusameana na kumeet na Gee Nganga na waweze kusolve the issues, kwa sababu huku nje si kupoa, soko ni chafu sana. Na pia tuliweza kuona kwamba Vinny Flava kuna vyenye ambavyo na apata peace of mind baada ya kuweza kutembelea kina Nicholas Kioko, ambapo tuliweza kuona akicheza na watoto wa Nicholas Kioko na Wamboashley pale.
Na wadau, just a few days ago tuliweza kuona another video ambayo iliweza kutrend pale kwenye mitandao ambapo Vinny Flava, Nicholas Kioko na huyu ex girlfriend wa kwake Gee Nganga walikuwa in one occasion ambapo walikuwa wameenda kupatia their close friend anayefahamika kama King David FX support pale, emotional support, ambapo waliweza kuattend burial ya mtoto wake ambaye aliweza kudrown pale maji wakiwa pale Mombasa pale, na kitu ambacho kiliweza kuwashangaza wengi ni kwamba hawakuweza kuongea pale na wala kukaribiana, kila mtu alikuwa mahali pake, na ni kuonyesha kwamba yenyewe kutengana kwao ni real na pia si something rahisi hivyo kama jinsi ambavyo watu wanafikiria pale. Na baada ya Vinny Flava kuweza kutengana na Gee Nganga, aliweza kufall into depression na ikaweza kupelekea yeye kuweza kwenda manyumbani ambapo rafiki wake wa karibu Steve Biko ndiye aliweza kumtembelea pale ushago na kuweza kumpa bonge la support pale na kumwezesha yeye kuweza kupata strength ya kuweza kurudi huku Nairobi, na akaweza kupiga ngoma pale ambayo inafanya vyema kabisa pale YouTube. Na kama hujaweza kusikiza ngoma yake mpya, tafadhali fika pale uweze kumsupport pale kwa sababu anahitaji support yoyote pale. Wadau, ukiangalia vyema kabisa jinsi ambavyo hizi vitu zimekuwa highlighted pale na Nicholas Kioko zinaonyesha kwamba yeye anajua kile ambacho kiliweza kutendeka pale, na pia kuna post ambayo aliweza kushare pale na kusema kwamba ama aweze kupeana chai pale. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna time itafika mambo yatakuwa wazi pale, ila kati ya Gee Nganga na Vinny Flava kuna yote ambayo ameweza kujitokeza na kuweka mambo wazi. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale, ndiposa nikuachilia video kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale.